Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukujuza hivi punde ni kutoka katika klabu ya Young African ambao wao ndio mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini kombe la shirikisho la CRDB Benki katika msimu huu wa mashindano 2024/25. Klabu ambayo ina mafanikio makubwa kweli kweli katika ukanda huu wa Afrika Mashariki pamoja na Kati. Habari ambayo tunapenda kujuza ni kuhusiana na baadhi ya nyota wa klabu hiyo ya Young African ama unaweza kuiita Yanga kuwa wakionyesha maisha yao binafsi nje ya uwanja wanapokuwepo. Hii ni mara baada ya baadhi ya wachezaji ama mastaa wa klabu hiyo wakionekana kula bata na warembo kweli kweli katika maisha yao binafsi ya nje ya uwanja. Na tunayokuletea habari kutokana na vyanzo vinavyoaminika ni kuhusiana na wachezaji watano wenye wanawake wazuri katika klabu ya Young African ama unaweza kuiita Yanga. Mchezaji anayeshika nafasi ya tano huyu si mwingine, anafahamika kama Zizu wa Ivory Coast au Zizu wa Cote d'Ivoire. Huyu anafahamika kama Pacome Zouzoua kama anavyoonekana hapo katika video yetu, yupo na mrembo wake kweli kweli wakienjoy maisha. Huyu ni Pacome Zouzoua. Mwanamke huyu anamfanya awe na utulivu anapokuwa uwanjani. Pacome Zouzoua kama anavyoonekana katika video yetu, mrembo kweli kweli. Anayeshika nafasi ya nne huyu si mwingine ni golikipa nambari 1 wa klabu ya Young African ama anaweza kuita Yanga, anafahamika kwa jina la Djigui Diarra Screen Protector, golikipa ambaye amekuwa tishio kweli kweli katika milingoti mitatu, anafanya vizuri kweli kweli akifikisha klabu ya Young African katika hatua mbalimbali, lakini hapo ndipo anapopumzika ndugu yetu Djigui Diarra Screen Protector na kupata utulivu wa akili kutoka kwa mwanamke mkali au mzuri kweli kweli kama anavyoonekana hapo katika video yetu. Anayeshika nafasi ya tatu huyu si mwingine, anafahamika kama Kennedy Musonda. Kennedy Musonda, angalia mwanamke wake alivyo mrembo kweli kweli kama inavyoonekana hapo katika video yetu. Kennedy Musonda ukiona anafunga magoli mengi kweli kweli, basi ujue ni kutokana na pumziko analolipata kwa mwanadada huyo mrembo kweli kweli ambaye pia ni mkewe. Anayeshika nafasi ya pili huyu si mwingine ni Clatous Chota Chama, wenye upenda kumuita Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka yupo na kipenzi chake hapo kama anavyoonekana katika video yetu akienjoy maisha hapo katika mapumziko yake baadhi aliyokuwa akiyapata kutoka katika klabu ya Young African ambayo kwa hivi sasa ndio waajiri wake wapya katika msimu wa mashindano 2024/25. Na anayeongoza kuwa na mwanamke mzuri kweli kweli katika wachezaji watano wa Yanga huyu si mwingine ni mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka kule Ouagadougou, yupo na mrembo kweli kweli kama inavyoonekana hapo katika video yetu akiwa anakula bata Dubai huko pamoja na mrembo mashuhuri ama maarufu katika nchi ya Tanzania anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto kama anavyoonekana hapo wakienjoy maisha na Aziz Ki akipata pumziko la moyo wake. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa wachezaji hao watano wa klabu ya Young African ambao wapo na wapenzi wao wakionyesha maisha yao nje ya mpira, nini wanakuwa wanafanya? Shuka kwa kutoa maoni yako kuhusiana na wanawake warembo hao kweli kweli, ambapo wachezaji wa Yanga wanapata pumziko na pumziko mulwa pamoja na kupata utulivu wa akili ka nje ya uwanja. Shuka hapo kutoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.